Kujali mipaka yake na milki halali zilitolewa na mamlaka za serikali. Wavamizi wapatao 60 walifungua shauri namba 199 la mwaka 2018 katika Baraza la Ardhi la Wilaya nyumba la Kinondoni tarehe 8 mwezi wa 10 mwaka 2021 mbele ya mwenyekiti wa baraza Mheshimiwa Mwakibuje aliwapa ushindi wavamizi. Kamati imebaini hukumu imetolewa kwa kuzingatia nyaraka zinazodaiwa kutolewa na kijiji mwaka 2003 ambazo zina kasoro mbalimbali kama zilivyoainishwa hapo juu na kwenye taarifa. Katika bango la uhakiki, serikali ilikuwa na lengo zuri la kumaliza migogoro kwa kubaini wamiliki halali na wavamizi kisha kutoa suluhisho la kudumu. Kamati imebaini kutokuwepo kwa usashi wa kumaliza migogoro hiyo kutokana na baadhi ya changamoto zifuatazo. Uhakiki ulifanyika bila kujua idadi ya watu. Idadi ya watu kuongezeka kutoka maeneo mbalimbali. Uhakiki kugubikwa na uvunjifu wa amani. Viongozi wa uvamizi kuwa na ushawishi mkubwa wakati wa zoezi. Uhakiki ulifanyika bila kuwa na mipango kazi madhubuti wa kumaliza migogoro katika maeneo hayo. Kwenye uhakiki huo, kamati imebaini kwamba kwa upande wa mtaa wa Mji Mpya sehemu ya Kinondo walifika hatua ya kupanga na kupima kwa kuingia mkataba na kampuni ya JMZ uliosimamiwa na ofisi ya mkuu wa wilaya. Makubaliano hayo yalihusisha mchango wa malipo ya shilingi 190,000 kwa kila mwenye eneo aliyetambuliwa bila kujali mmiliki halali au mvamizi, ambapo zaidi ya kiasi cha fedha cha shilingi milioni 192 zilikusanywa kupitia akaunti namba 0152346587 200 katika benki ya CRDB. Aidha, kampuni imefanya kazi ya kuandaa ramani ya msingi base map na ipo katika hatua ya upangaji ambapo kwa mujibu wa mkataba alilipwa kiasi cha shilingi milioni 128,999 sawa na asilimia 15 ya gharama. Kwa mujibu wa taarifa ya kibenki tarehe 29 mwezi wa 11 2021, jumla ya shilingi milioni 63 na elfu 28 zimesalia katika akaunti hiyo. Fomu za utambulisho za ukazi hizi zilikuwa zinatolewa kwa gharama ya kiasi cha shilingi 25,000 hadi 50 kwa lengo la kuzidisha idadi ya watu ili kuidanganya kamati. Cha kustaajabisha, fomu hizi zilikuwa zinatolewa wakati kamati ikiendelea na kazi. Mheshimiwa, naomba nitoe ufafanuo kidogo hapa. Wakati kamati inachukua maelezo kutoka kwa wananchi, baadhi ya wenye viti, hii ilijitokeza kata mtaa wa Mbopo. Kamati inaendelea na mahojiano, fomu zinaendelea kutolewa katika chumba cha mwenyekiti kwa kuandaa kwa namna ambavyo yeye anajua. Kwa hiyo hapa nilikuwa nataka nitolee ufafanuzi ili iweze kueleweka zaidi. Mikataba ya manunuzi. Kupitia mikataba mbalimbali iliyowasilishwa, kamati imebaini jumla ya kiasi cha fedha cha shilingi trilioni mbili, bilioni 2 zilipatikana kupitia mauzo ya maeneo mbalimbali katika kata ya Mabwepande. Wahusika katika mauzo ya maeneo hayo wamekuwa wakitumia majina tofauti katika mikataba ya mauziano na wengine wamekuwa wakibadilishana uhusika katika uuzaji, shahidi na mjumbe. Baadhi ya wauzaji ambao ni vinara sugu wamepatikana baada ya uchambuzi wa mikataba ya mauziano. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kamati imebaini kuwa tarehe 23 hadi 26 mwezi wa kwanza 2021 ilifanyika operesheni maalum ya wahamiaji haramu na watuhumiwa 313 walikamatwa, kati yao 197 waliachiwa na 33 uchunguzi unaendelea na 83 wamefikishwa mahakamani. Aidha, katika uchunguzi kamati imewatilia shaka jumla ya washukiwa 63 wa uhamiaji haramu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kamati inatoa shukurani za dhati kwa ushirikiano wa kipekee uliopata kutoka ofisi ya mkuu wa wilaya, mkurugenzi katika kushughulikia malalamiko ya ardhi yaliyokuwa yakiwasilishwa wakati wa kamati ikiendelea na uchunguzi. Ofisi hizo zilisitisha shughuli zilishughulikia migogoro ya eneo la Mabwepande na iliwaelekeza wenye malalamiko hayo kuyawasilisha mbele ya kamati na suala hilo lilirahisishia kamati kazi ya uchunguzi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kinyume na taratibu zilizochukuliwa na mkuu wa wilaya ya mkurugenzi na mkurugenzi Diwani wa kata Mabwepande amekuwa ni kikwazo kikubwa katika kushughulikia migogoro ya Mabwepande, ambapo kamati imebaini uwepo wa kamati za usuluhishi wa migogoro ya ardhi zikiongozwa na Mheshimiwa Diwani, ambapo baadhi ya wajumbe wake wamebainika kuwa ni vinara wa kuuza na kusababisha migogoro, kwa mfano Pius Zengo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kamati hiyo imefanya kazi sambamba na kamati teule kwa kuwaita wale wote waliofika kwenye kamati, hivyo kupelekea mwingiliano katika kutekeleza majukumu, ambapo kila aliyelalamika na kukutana na nao aliwaahidi kuwapa viwanja vingine sehemu nyingine, mfano uvamizi wa eneo karibu na kiwanja kitalu namba 6 Mabwepande. Mheshimiwa, kabla ya kuingia kwenye mapendekezo, tuziangalie changamoto kwa uchache ili kulingana na ratiba yako Mheshimiwa, kumbana na changamoto mbalimbali kama ifuatavyo: uwepo wa nyaraka nyingi za umiliki wa ardhi zenye kutilia shaka, baadhi ya wavamizi kugoma kwa maksudi kuja kuhakikiwa, mfano Ali Omari Kapungu na Simon Kitenge, Hadija Mohamed Abdalla na Idi Hassan Zungwe. Kujitokeza kwa idadi kubwa ya wananchi wakati wa mahojiano na kamati, walijitokeza wengi kwa siku mbili za mwisho kwa wakati mmoja. Kutopatikana kwa nyaraka kwa muda sahihi kutoka kwenye mamlaka za TBA na manispaa ya Kinondoni. Muda mchache uliotolewa kwa kufanya uchunguzi ukilinganisha na ukubwa wa kazi, kamati imetumia jumla ya siku 78 ili kukamilisha kazi hii. Changamoto nyingine, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wakati zoezi la uendelezi wa kuchukua maelezo na ukamilishaji wa taarifa, tulikuwa tunapata taarifa mbalimbali ikiwemo kamati ilijiongeza zaidi kwa kumwandaa ama kumtumia mtendaji wetu wa kata ya mtaa wa Mabwepande kwa kuweza kutupatia taarifa mbalimbali za wahujumu wa maeneo hayo. Lakini cha kushangaza hapa ni taarifa ambayo tumesikitika kama kamati kwamba OCD aliye OCCID samani, baada ya kumkamata mtendaji huyu tulimuomba kama kamati kwamba kama kosa lake linazaminika tunaomba umruhusu ili aendelee kuweza kutupatia taarifa mbalimbali, lakini yeye alituahidi kwamba atatuletea. Sasa hadi sasa tunawasilisha taarifa yako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hatujaweza kupata taarifa sahihi za OCCID. Pili, sababu iliyopelekea mtendaji huyu kukamatwa, bwana mmoja aitwaye Manfred, inasadikika kwamba ni mtumishi wa NMB na inasadikiwa pia kwamba ni mtumishi wa TIS. Alikwenda kwa mtendaji huyu akitaka ashuhudie mkataba wa mauziano katika eneo ambalo tayari ni eneo la serikali na ni eneo la mradi. Alitaka kufanya mauziano ya shilingi milioni 65 ya hilo eneo. Kwa hiyo mtendaji wa mtaa alikataa kutumia muhuri wake katika mauziano hayo. Ndio ile hali iliyopelekea kwamba mtendaji huyu kukamatwa na kuwekwa ndani. Lakini kabla ya kwa OCD aliyekuwa mwanzoni alitupa ushirikiano wa kutosha sana. Hali imejitokeza baada ya kuja OCCID mpya ambaye hatuwezi kuweza kujua kwa nini hiki kinaendelea katika maeneo hayo. Kwa hiyo pia hiyo ni changamoto, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Eneo jingine lilikuwa ni la eneo la Petronida Simon Riwa lenye title namba 145973 kiwanja namba 6. Mwananchi huyu alijengewa eneo lake na wavamizi. Baada ya kupeleka malalamiko yake kwa Mheshimiwa diwani wa kata ya Mabwepande, alimwahidi kumpatia eneo jingine. Sasa tukawa tunajiuliza kama ni maeneo yameshapimwa, anampa maeneo katika eneo gani? Kwa hiyo katika vitu kama hivi navyo vilikuwa vinajaribu kutupa wakati mgumu wa kuweza kutekeleza kazi yetu. Pili, eneo la Bunjubi. Eneo la Bunjubi ni eneo ambalo tayari limeshapimwa, lakini watendaji na wajumbe kuendelea kuhusika katika uuzaji ni hali ya kuchochea migogoro mikubwa katika eneo hili.